Kombora lililorushwa kutoka Yemen liligonga mji wa Tel Aviv usiku wa kuamkia Jumamosi hii, mamlaka za Israel zimesema, katika tukio nadra la kushindwa kwa mfumo wa ulinzi wa makombora juu ya jiji hilo. Jeshi la Israel lilisema kombora hilo lilianguka katika eneo la kusini mwa Jaffa, Tel Aviv, na kuongeza kuwa jaribio la kulizuia lilishindikana muda mfupi baada ya king'ora kulia. Takriban watu 12 walipata majeraha madogo kulingana na huduma za dharura, lakini hakuna vifo vilivyoripotiwa. Tel Aviv, jiji la pili kwa ukubwa nchini Israel, ni kituo cha kibiashara na kidiplomasia. Kupigwa moja kwa moja na makombora yanayorushwa kwenye jiji hilo la pwani ni nadra kutokana na mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel. Baada ya shambulio hilo, vikosi vya Wahouthi vinavyoungwa mkono na Iran nchini Yemen vilisema vilirusha kombora la ballistic la kasi kubwa lililoitwa Palestine 2 kwenye shabaha ya kijeshi ya Israel katika eneo la Jaffa mapema Jumamosi. Kombora hilo liligonga shabaha yake kwa usahihi na mifumo ya ulinzi na kuzuia makombora ilishindwa kulizuia, kundi hilo la wapiganaji limesema katika taarifa yake. Takriban watu 16 walipata majeraha madogo kutokana na vipande vya kioo vilivyovunjika katika majengo ya karibu, huduma ya dharura ya Magen David Adom MDA ya Israel ilisema. Aidha, waathirika 14 walihudumiwa kwa majeraha madogo waliyopata wakati wakitafuta hifadhi, pamoja na wahanga 7 kwa hofu. Mkazi mmoja, Beth Shahai, mwenye umri wa miaka 69, aliliambia shirika la habari la Reuters kuwa alisikia king'ora, lakini kombora hilo lililipuka kabla hajaweza kukimbia kutoka nyumbani kwake. Kombora la ballistic lilianguka moja kwa moja nyuma ya jengo letu na madirisha yote ya ghorofa ya kwanza na ya pili yalivunjika na eneo lote liliathirika. Lilikuwa tukio la kutisha, alisema. Alhamisi hii jeshi la Israel lilisema lilizuia kombora lililorushwa kutoka Yemen, ambapo vipande vilisababisha uharibifu mkubwa katika shule karibu na Tel Aviv. Mnamo Novemba, vipande vya kombora lililozuiliwa la Hezbollah viligonga jengo jijini humo. Na mnamo Julai, Wahuthi walidai kuhusika na shambulio la drone lililosababisha vifo huko Tel Aviv, shambulio la kwanza la aina hiyo katika jiji hilo lililofanywa na kundi hilo. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.